Wote.
Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amewaonya wananchi dhidi ya matumizi ya dawa za kununua katika maduka ya famasia na badala yake kununua dawa walizoagizwa kutoka kwa wahudumu wa afya waliohitimu. Akizungumza na waumini wa kanisa la ACK Gichonjo huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, Katibu Muthoni alisema dawa za kujinunulia bila maagizo ya mhudumu zinaweza kusababisha ukinzani na vijidudu ambao unaweza kuathiri mtu anapougua sana hapo baadaye. Aliongezea kusema dawa za madukani pia zimechangia visa vingi vya saratani ambayo hupatikana wakati saratani imeenea mwilini.
Yenye watu wako manyumbani na saa zingine kuna ugonjwa imetokea, kuna ile culture ya kukimbia kwa chemist kwenda kununua dawa kwa sababu umeanza kuhara, umeanza kutapika, umeanza kuwa na fever, ama kukimbilia kuchukulia watoto wadogo madawa zenye haziko prescribed. Sasa tungependa kusema ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, nenda hospitali. Hakuna kwenda pale kwa counter kuchukua dawa sababu wewe sio daktari. Ukigonjeka, nenda hospitali. Let the doctor prescribe for you the correct and accurate medication for your ailment. Sababu we do not want to deal with antimicrobial resistance continually. When people go and buy antibiotics, wanajiandikia madawa ziko na nguvu sana, nguvu kuliko hata ile mwili yao, na pia madawa zenye ziko na strength yenye imepita kiasi ile ugonjwa yao.
Idadi kubwa ya wakulima kaunti ya Taita